Kama ambavyo mmeona, tunakamilisha maandalizi ya maonyesho makubwa ya kimataifa ya utalii yatakayoanza kesho na yataendelea hapa Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City kwa siku tatu. Kesho yatafunguliwa rasmi na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Ufunguzi utaanza saa 4 asubuhi na zoezi la ufunguzi litaendelea mpaka saa 6 mchana. Kama mnavyofahamu, shughuli ya utalii inahitaji sana utangazaji wa vivutio vilivyopo na fursa mbalimbali zilizopo katika nchi, na hili swala ni la gharama kubwa, na ili kuweza kuvutia watalii lazima kujitoa na kutumia rasilimali kwa ajili ya kutangaza. Njia nzuri zaidi na rahisi ya kutangaza ni kuwaita mawakala wa utalii na wadau mbalimbali duniani kuja ndani ya nchi yetu, kwa sababu wengi wanakuja kwa gharama zao, wanakaa hapa, wanasikiliza, wanabadilishana mawazo na wadau wengine wa utalii wa hapa nyumbani, na wanatumia fursa hiyo vile vile kwenda kuangalia vivutio vyetu vilivyopo hapa nchini. Kwa tunafurahi kwamba maonyesho yetu ya utalii yanaitwa Swahili International Tourism Expo SITE yameendelea kuimarika na kuwa ya kuvutia duniani. Tumepata wawakilishi kutoka takriban nchi 60 wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na sisi katika shughuli hizi za kutangaza utalii wetu. Na wadau wetu wa ndani na wenyewe wameshiriki. Kwa hiyo kutakuwa na fursa za kuwasiliana, kujenga mahusiano na kuanza shughuli za kibiashara kwa ajili ya kuwaleta watalii hapa nchini. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote watakaoweza kuja kwa ajili ya kuangalia maonyesho haya makubwa ya kitalii. Na napenda kutumia fursa hii kwa kweli kupongeza sana bodi ya utalii iliyo chini ya wizara yetu kwa kazi kubwa ya kuimarisha maonyesho haya. Yalianza mwaka 2014, lakini kila mwaka yamezidi kuongeza ubora wake. Yamezidi kuvutia nchi nyingi zaidi za kimataifa. Yamezidi kuwa ni kichocheo cha kuongeza watalii na wawekezaji kwenye sekta ya utalii kuja hapa nchini. Na hii ni kwa sababu imefanyika kazi kubwa sana ya kuandaa maonyesho haya. Na kazi hii haikuanza jana wala juzi, huwa inakuwa inafanyika takriban kwa mwaka mzima. Na napenda vile vile kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mabalozi wetu wote walioko nje ya Tanzania, wanawakilisha nchi zetu nje ya Tanzania. Wamefanya kazi kubwa sana kututafutia na kuhakikisha kwamba tunapata watu sahihi kutoka nchi hizo kuja kushiriki katika maonyesho haya.
Kama alivyosema Katibu Mkuu, onyesho letu la SITE litazinduliwa kesho tarehe 18 Oktoba na litakuwa ni event ya siku 3 mpaka tarehe 20. Tumealika mawakala wa utalii zaidi ya 333 kutoka nchi mbalimbali, na kati yao 169 wametoka kutoka na mchakato ambao ulifanyika na balozi zetu ambazo ziko nchi mbalimbali. Mawakala hawa ambao tumealika, tutatumia fursa hii ya onyesho pamoja na kuwakutanisha na wafanyabiashara wa utalii wa Tanzania, lakini pia kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ya utalii hapa nchini. Baada ya onyesho letu tarehe 21, mawakala hao tutawaondoa hapa Dar es Salaam na tutawapeleka kutembelea vivutio vya utalii. Baadhi yao watatembelea kisiwa cha Zanzibar, wengine wataenda Tanga, wengine wataenda Mikumi na Udzungwa, lakini pia wengine watapelekwa kuona hifadhi ya Ruaha. Baadhi yao tutawapeleka pia kuona hifadhi ya Serengeti, lakini pia wengine watapata fursa ya kutembelea kreta ya Ngorongoro. Sisi kama bodi ya utalii tunaona kwamba ni kupitia onyesho hili idadi kubwa ya watalii inaweza kaongezeka maradufu, kwa sababu mawakala wa utalii ambao tutawaalika wataweza kujionea wenyewe vivutio tulivyo navyo, lakini pia wataweza kuingia katika mikataba ya biashara pamoja na mawakala wa utalii kutoka Tanzania. Onyesho la SITE ni onyesho ambalo linatoa fursa kwa wawekezaji, lakini pia wafanyabiashara wa utalii wa Tanzania ambao wana kipato kidogo kuweza kutangaza huduma zao na product, bidhaa zao Kwa watalii wa ndani, lakini pia watalii wa kimataifa ambao wanahudhuria kwenye show letu. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadhamini wote ambao waliweza kuunga mkono bodi ya utalii kufanikisha SIGHT 2019.